E bwana, mambo vipi fans wangu wa nguvu kabisa, nina imani hapo ulipo utakuwa njema sana, na hiyo ndio furaha yangu mimi hapa, kwa sababu wewe ukiwa njema na mimi pia ninakuwa njema vile vile. E bwana, lazima ujue tu kwamba Pink Lion, Pink Simba ndio mimi hapa, na unaweza kuniita pia Simba wa Pinki, ambapo e bwana, vitu vingi sana utaweza kuvipata kupitia hapa hapa kwangu, lakini lazima tu uelewe kwamba moja kati ya vitu ambavyo vipo na kila mmoja lazima aelewe tu kwamba the way ambavyo unaweza kuishi katika maisha yako ndivyo hivyo hivyo ambavyo watu wataweza kukuchukulia, lakini pia watu wataweza kuappreciate kutokana na kile kitu ambacho umeweza kukifanya. E bwana, watu mimi hawawezi eti wakaanza kunisifia Pink Lion, wewe uko vyema sana katika uigizaji, hali ya kuwa mimi si mwigizaji. Kwa sababu gani ninasema hivyo? The way ambavyo Diamond Platnumz amekuwa akiwa treat baby mamas wake, na hivyo hivyo watu wamekuwa wakiamini kabisa kwamba Diamond Platnumz angempenda baby mamas huyu, lakini pia asingempenda huyu, lakini huyu angekuwa wa mido, lakini huyu angekuwa vipi? So Diamond Platnumz watu wengi amekuwa akiwachanganya sana, na watu wengi wamekuwa hawaelewi kwamba Diamond Platnumz amekuwa akimpenda Tanasha Donna Oketch, ama Diamond Platnumz amekuwa akimpenda Zari the Boss Lady, ama Diamond Platnumz amekuwa akimpenda Hamisa Mobetto. E bwana, swali hilo hapo limebaki kuwa katika vichwa vya watu wengi sana, na watu wengi wamekuwa hawaelewi kabisa swali hilo hapo, nani wampe credit kubwa sana za kuweza kupendwa na Diamond Platnumz. Lakini the way ambavyo Diamond Platnumz aliweza kufunguka katika kipindi cha The Switch ambacho kiko pale Wasafi FM, ambapo aliweza kusema kwamba yeye anajivunia kuwa na baby mamas wake wote, na kusema kwamba kusema za kweli anampenda sana Hamisa Mobetto, anampenda sana Zari the Boss Lady, lakini pia anampenda sana Tanasha Donna Oketch. So kutokana na kauli ya Diamond Platnumz unaweza kusema kwamba ame equalize, so tunaweza kusema wote wana 33 point something za kupendwa, kwa sababu ukijumlisha zote unapata 100%. So zile 100% zote ameweza kuzigawia katika uwiano sawa, na kusema kwamba wamama zake wote ama baby mamas wake wote wamekuwa na akili nyingi sana na amekuwa akiwapenda sana, kwa sababu the way Diamond Platnumz aliweza kuwa na tofauti kubwa sana na baby mamas wake, lakini kwa sasa hivi ni kama vile hataki kuwa na tofauti na baby mamas wake yoyote ule, na Diamond Platnumz ameonekana kuwa mmoja kati ya watu ambao wako mentality fit kutokana na vile ambavyo yeye ameamua kuwa karibu na baby mamas wake. Na baby mamas wake kusema za ukweli wamekuwa wakijitahidi sana kufanya vitu ambavyo pia vingeweza kumkosha Diamond Platnumz, na Diamond Platnumz ameendelea kutoa respect, heshima kubwa sana kwa baby mamas wake, kwa sababu anaamini kabisa bila wale basi kitu chochote kisingeweza kutokea na wala kisingeweza kuhappen. So Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao kusema za ukweli lazima wapewe respect, lakini pia Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao wameendelea kuonyesha kwamba yeye anaweza ku-equalize katika kwa baby mamas wake wote. Kwa hiyo watu wengi wamekuwa wakiamini kabisa maybe Zari the Boss Lady angekuwa mmoja kati ya wadada ambao angeweza kupendwa sana na Diamond Platnumz kutokana na vile ambavyo Diamond Platnumz aliweza kufunga safari yake na kwenda SCA kwa ajili ya kumuona Zari the Boss Lady, lakini pia pamoja na Tiffah, lakini pia na Nillan. So umeona vitu ambavyo vimeweza kuhappen SCA, kusema za ukweli ni furaha kubwa sana, na fans wa Zari the Boss Lady waliweza kufurahi. Lakini pia usijisahaulishe kwamba Diamond Platnumz pia ameshawahi kwenda kwa Tanasha Donna Oketch na tulimuona aliweza kulola, aliweza kubang. So ni kama vile wote anawapa time za kutosha kwamba leo niende CA lakini kesho niende Kenya. E bwana, mambo vipi fans wangu wa nguvu kabisa, nina imani hapo ulipo utakuwa njema sana, na hiyo ndio furaha yangu mimi hapa, kwa sababu wewe ukiwa njema na mimi pia ninakuwa njema vile vile. E bwana, lazima ujue tu kwamba Pink Lion, Pink Simba ndio mimi hapa, na unaweza kuniita pia Simba wa Pinki, ambapo e bwana, vitu vingi sana utaweza kuvipata kupitia hapa hapa kwangu, lakini lazima tu uelewe kwamba moja kati ya vitu ambavyo vipo na kila mmoja lazima aelewe tu kwamba the way ambavyo unaweza kuishi katika maisha yako ndivyo hivyo hivyo ambavyo watu wataweza kukuchukulia, lakini pia watu wataweza kuappreciate kutokana na kile kitu ambacho umeweza kukifanya.
E bwana, watu mimi hawawezi eti wakaanza kunsifia Pink Lion, wewe uko vyema sana katika uigizaji, hali ya kuwa mimi si mwigizaji. Kwa sababu gani ninasema hivyo? The way ambavyo Diamond Platnumz amekuwa akiwa treat baby mamas wake, na hivyo hivyo watu wamekuwa wakiamini kabisa kwamba Diamond Platnumz angempenda baby mamas huyu, lakini pia asingempenda huyu, lakini huyu angekuwa wa mido, lakini huyu angekuwa vipi? So Diamond Platnumz watu wengi amekuwa akiwachanganya sana, na watu wengi wamekuwa hawaelewi kwamba Diamond Platnumz amekuwa akimpenda Tanasha Donna Oketch, ama Diamond Platnumz amekuwa akimpenda Zari the Boss Lady, ama Diamond Platnumz amekuwa akimpenda Hamisa Mobetto. E bwana, swali hilo hapo limebaki kuwa katika vichwa vya watu wengi sana, na watu wengi wamekuwa hawaelewi kabisa swali hilo hapo, nani wampe credit kubwa sana za kuweza kupendwa na Diamond Platnumz. Lakini the way ambavyo Diamond Platnumz aliweza kufunguka katika kipindi cha The Switch ambacho kiko pale Wasafi FM, ambapo aliweza kusema kwamba yeye anajivunia kuwa na baby mamas wake wote, na kusema kwamba kusema za kweli anampenda sana Hamisa Mobetto, anampenda sana Zari the Boss Lady, lakini pia anampenda sana Tanasha Donna Oketch. So kutokana na kauli ya Diamond Platnumz unaweza kusema kwamba ame equalize, so tunaweza kusema wote wana 33 point something za kupendwa, kwa sababu ukijumlisha zote unapata 100%. So zile 100% zote ameweza kuzigawia katika uwiano sawa, na kusema kwamba wamama zake wote ama baby mamas wake wote wamekuwa na akili nyingi sana na amekuwa akiwapenda sana, kwa sababu the way Diamond Platnumz aliweza kuwa na tofauti kubwa sana na baby mamas wake, lakini kwa sasa hivi ni kama vile hataki kuwa na tofauti na baby mamas wake yoyote ule. Na Diamond Platnumz ameonekana kuwa mmoja kati ya watu ambao wako mentality fit kutokana na vile ambavyo yeye ameamua kuwa karibu na baby mamas wake. Na baby mamas wake kusema za ukweli wamekuwa wakijitahidi sana kufanya vitu ambavyo pia vingeweza kumkosha Diamond Platnumz, na Diamond Platnumz ameendelea kutoa respect, heshima kubwa sana kwa baby mamas wake, kwa sababu anaamini kabisa bila wale basi kitu chochote kisingeweza kutokea na wala kisingeweza kuhappen. So Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao kusema za ukweli lazima wapewe respect, lakini pia Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao wameendelea kuonyesha kwamba yeye anaweza ku-equalize katika kwa baby mamas wake wote. Kwa hiyo watu wengi wamekuwa wakiamini kabisa maybe Zari the Boss Lady angekuwa mmoja kati ya wadada ambao angeweza kupendwa sana na Diamond Platnumz kutokana na vile ambavyo Diamond Platnumz aliweza kufunga safari yake na kwenda SCA kwa ajili ya kumuona Zari the Boss Lady, lakini pia pamoja na Tiffah, lakini pia na Nillan. So umeona vitu ambavyo vimeweza kuhappen SCA, kusema za ukweli ni furaha kubwa sana, na fans wa Zari the Boss Lady waliweza kufurahi. Lakini pia usijisahaulishe kwamba Diamond Platnumz pia ameshawahi kwenda kwa Tanasha Donna Oketch na tulimuona aliweza kulola, aliweza kubang. So ni kama vile wote anawapa time za kutosha kwamba leo niende CA lakini kesho niende Kenya.